Vijana haswa wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kukumbatia tamaduni za jamii wanamotoka ikiwemo ndoa na mila kama njia mojawapo ya kuimarisha umoja wanapojumuika pamoja kutafuta elimu. Mwanahabari wetu Marilyn Masika na taarifa hiyo.
Haya ni kulingana na mwalimu mkuu wa chuo cha Kisiwa katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, Bwana Emmanuel Wanyonyi akizungumza katika hafla ya kila mwaka ya Tamaduni Day iliyoandaliwa chuoni humo, akitaja kwamba kama shule wameandaa sherehe hizi kama njia mojawapo ya kukuza umoja wa jamii zote za wanafunzi shuleni humu.
As an institution, we are host to almost all communities in this country. And as we work towards eliminating tribalism in our nation, we are providing the opportunity for the students who come from the different cultures to showcase the talents and cultures related to where they come from, their communities, so that others can appreciate those cultures and be able to bond with them without discrimination. So today, as much as we do that, we're also giving our students an opportunity to also prepare for such events when they come up in future, so that we can be able to tell which of those cultures that have been presented here are suitable to represent our institution in any such kind of events that will come up.
Hata hivyo, wito huu umeungwa mkono na Robert Sikukuu ambaye ni mwalimu msimamizi wa wanafunzi chuoni humo, akisema wataendelea kuandaa sherehe hizi na kuwapa wanafunzi mafunzo haswa namna ya kuishi katika ndoa.
For the culture in Kisiwa. Kisiwa as a technical institute, we are known to be a haven for all the cultures that we have in this country. We have students from all over the country, running from the Pokots to Mijikenda, and all we are one. Our boys and our girls are very happy. It has been a quite momentous time for this institute, and I think moving forward, we shall be doing this quite frequently to ensure that our boys and girls learn different cultural backgrounds, so that at least when they get married or decide to get married, they'll know what to engage.
Kwa upande wa wanafunzi wakiongozwa na rais wa chuo hiki Kevin Buke, wamesema kwamba hafla hii imekuwa ya manufaa kwa jamii zote na kutaka jamii zote kukumbatia umoja chuoni humo.
I just want to appreciate our able principal for organizing such a opportunity, every community to at least practice their culture. Again, to my fellow presenters who have just presented their culture, just want to say thank you so much.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.